Funguo ya pili ni an open mind, ufahamu ulio wazi. Hivi unajua mtaji wa tajiri yoyote duniani ni mjinga? Bakhresa alipogundua tuna nazi lakini hatuwezi kutengeneza vizuri, akaona hiyo fursa ya ujinga. Sasa hivi si kuna nazi zinauzwa dukani, yani sio zile za vifuu. Unaenda tu pakiti, nipe nazi, anakupa nazi, unaondoka. Hakuna tajiri ambaye anaweza akasimama kama hakuna wajinga. Na nisikilize, ukitaka kufanikiwa nenda katafute mahali kwenye wajinga. Ndio maana kuna watu wengine maisha yenu hamtakiwi muwe hapa Dar, kwa sababu hapa Dar wajanja ni wengi, wamekuzidi. Unatakiwa utafute kwenye wajinga, yaani watu ambao ujinga sio tusi. Ujinga ni kwamba mahali kuna watu wana ufahamu wa chini kuliko wewe, kuna majiant wachache. Ukifika mahali ambako kuna wajinga wengi kuliko wewe, kila mtu duniani ni mjinga, mpaka mimi nawe ongea kwako ni mjinga, kwa sababu kuna vitu sivijui. Ujinga ni mtaji mmoja mzuri sana unaowafanikisha watu maisha, kwa sababu tajiri yote unayemwona ana survive anatumia kipengele cha ujinga. Unaangalia wajinga wako wangapi kwenye ile eneo, okay? Jambo gani hawalijui? Mimi nikilijua hili jambo nitawauzia, nitachukua hela yao. Maana yake anatumia fursa ya ujinga. Nani hapa ni mbishi? Ukiumwa uende hospitali na daktari akikwambia unamwambia hapana, mimi naondoka zangu nyumbani. Daktari, kwa nini unaenda hospitali? Unaenda hospitali kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe katika hilo eneo ni mjinga, haujui tumbo linapoumwa linasababisha nini na nini. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wewe ni mjinga, inabidi ukalipe kwa daktari mwenye ufahamu ili akutatulie tatizo lako la tumbo, kwa sababu wewe ni mjinga kwenye afya. Daktari anapata hela, anasomesha watoto anajenga nyumba kwa sababu ya wajinga wapo duniani. Lazima uwe na uwezo wa kutumia wajinga ili ufanikiwe. Hii ni muhimu sana. Lazima uwe ni mtu open mind. Open mind ni mtu ambaye anaufahamu, mtu ambaye yuko tayari kufundishika, yuko tayari kufundishwa. Ndio nachokimaanisha. Mtu yeyote anapozaliwa duniani hapa, hakuna mtoto anazaliwa akiwa na ufahamu. Wote tunazaliwa tukiwa na kitu kinachoitwa akili. Akili ni nini? Akili ni kifaa cha kupokea maarifa. Yaani hakuna mtu anazaliwa na ufahamu, hakuna mtu anazaliwa na maarifa, ila tunazaliwa tukiwa na kitu akili. Mtoto anapozaliwa ile ni mtoto mchanga, ile analia na daktari anampiga kofi. Kitu kinachoitwa akili anacho, ila hana kitu kinachoitwa ufahamu. Tunapompeleka darasa la kwanza, tunapompeleka darasa la pili, tunaenda kutafuta kitu kinachoitwa maarifa, tumwekee kitu kinachoitwa maarifa. Ndio maana Mwalimu Nyerere akasema hivi, kati ya adui yetu mwingine ni nani? Ujinga ni moja kati ya adui mkubwa tulionayo. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba akiwa na taifa la wajinga, kinachotokea ni kwamba litakuwa soko la wajanja. Wajanja soko lao ni wajinga. Kwa hiyo wajanja wengi watatoka nchi za magharibi na nchi mbalimbali duniani kuja kulifanya kuwa soko la wajinga. Kwa nini unafikiri Mchina bado hajatuona ni wajinga? Pikipiki zote hizi unaona bodaboda, kwani ni shilingi ngapi ambazo tunapeleka China? Unafikiri Mchina alichotumia ni Mchina alichotumia ni kwamba open mind, ana ufahamu uliofunguka. Kwa hiyo kwa sababu ya ufahamu uliofunguka, alipotazama katika mabara yetu haya ya Afrika akagundua kuna kichaka cha ujinga. Kwa hiyo alipogundua kuna kichaka cha ujinga, anatumia hiyo fursa ya ujinga ili yeye ajinufaishe. Kwa hiyo ujinga sasa, open mind itakusaidia kuwa na ufahamu ulio wazi, utakusaidia, ni funguo ambayo itakusaidia kwenda kufikia mafanikio yako. Kwa hiyo lazima uchukue muda, utoe muda kujifunza. Muda ni kitu cha muhimu sana kujifunza. Ndio maana mtu yoyote asiyetaka maarifa hawezi kufanikiwa duniani. Leo hii hapa nitakuombea, nitakuombea, nitakufungua kwenye jambo fulani, utafunguka. Lakini kama huna maarifa utarudi kwenye tatizo, kwa sababu umechokosa ni maarifa. Kwa sababu hata tatizo halimpati mtu kama ana maarifa. Kuna matatizo yanawapata watu kwa sababu ya nini? Ya kukosa maarifa. Unapata kwa sababu umekosa maarifa fulani, na kukosa kwako maarifa umekuwa mlango. Adui amepita kwenye huo mlango kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo adui anapopita kwenye huo mlango wa kukosa maarifa, ya issue sio kumtoa alikoingia, ni issue sasa kutafuta maarifa ili kuziba ule mlango, atakapokuja asipate geti la kuingia. Yesu alikaa miaka 3.5 na wanafunzi wake, alikuwa akikaa nao akiwafundisha. Hivi kwa nini asingewafungua wale kina Petro? Akawaombea tu, akawaacha, akaondoka zake. Alijua akifanya hivyo haitotosha. Ni ngumu sana mission yao kufanikiwa kwa sababu hawana kitu kinaitwa maarifa, hawana kitu kinaitwa ufahamu. Kwa hiyo wakakaa miaka 3 ile na nusu wakiwa wako darasani wakifundishwa. Kwa hiyo baada ya ile kufundishwa, unaweza ukaona matokeo yaliyowapata baada ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho yale kwa sababu wakawa na matokeo. Biblia yangu inaniambia ndipo wakatoka kwenda huku na kule. Kwa nini?
Nini wanatoka kwenda huku na kule, wanatoka kwenda huku na kule, kwa sababu tayari wanayo maarifa. Maarifa ndiyo atakayokusaidia kukupa ujasiri wa ndani. Mtu asiye na maarifa hawezi kuwa na ujasiri. Tukikuona umekomaa, una ujasiri na huna maarifa na hilo jambo fulani, tunasema kabisa huyu jamaa ni kichaa. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kujenga ujasiri mahali ambako huna maarifa. Kwa hiyo lazima funguo ya open mind, lazima uwe na ufahamu ambao uko wazi. Ufahamu wazi utakusaidia kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye unafikia kile ambacho Mungu anataka ufikie au kufikia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.